Uhali gani mwanamichezo, karibu tena katika kituo chako bora cha kimichezo hapa Tanzania, Tanfootball TV. Tuko hapa kujuza yote yaliyojiri ya kimichezo katika soka la Tanzania, lakini bila kusahau yaliyojiri katika nje ya soka la Tanzania. Taarifa ambazo tuko nazo katika dawati letu la kimichezo leo hii asubuhi, tupo na taarifa kutoka kwa uongozi wa klabu ya Young Africans. Taarifa ambazo tuko nazo katika dawati letu la kimichezo leo Tan Football ni kuwa klabu ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini inavutiwa na huduma ya kocha wa viungo wa Young Africans Helmy GUELDICH ambaye wanamuona kama mbadala sahihi wa kocha Stephen Plummer ambaye ametimuka kikosini hapo mara baada ya kudumu kwa miaka 8 katika kikosi cha Orlando Pirates. Mkataba wa Helmy GUELDICH na Young Africans unamalizika mwishoni mwa mwezi huu. Amekuwa mtu muhimu kwa Young Africans ambao wamekuwa tishio kwa misimu miwili mfululizo chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye tayari ameondoka klabuni hapo. Vyanzo mbalimbali kutoka Afrika Kusini vimeweka wazi adhima ya Orlando juu ya kocha Helmy GUELDICH ambaye hizi zinaweza ikawa ni taarifa mbaya zaidi kuendelea kuwakumba wananchi kutokana na ubora ambao wamekuwa nao katika misimu miwili mfululizo, kuondokewa na benchi lao bora la ufundi katika nyakati ambazo tofauti tofauti. Kocha Nabi ameshaondoka, kocha magolikipa tayari, na yeye GUELDICH yupo na ofa kutoka kwa Orlando Pirates, lakini bila kusahau Kaizer Chiefs wameweka ofa, wapo katika kinyang'anyiro cha kumtaka GUELDICH aende kusaidia katika eneo la viungo ili kuweza kutengeneza kikosi bora ambacho kitakwenda kutoa upinzani katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha GUELDICH amekwisha kuaga viongozi wa Young Africans kwa maana hayuko tayari tena kuongeza mkataba ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo hizi zitakuwa ni taarifa mbaya kuendelea kuwagusa wananchi, lakini wana vipi, kuna ulazima gani wa Young Africans kutia nguvu zaidi ili kuweza kumbakisha kocha huyu ambaye amekuwa bora sana kuwatengeneza wachezaji wa Young Africans, kuwaweka katika high fitness level ambayo wachezaji wengi walikuwa wanaikosa wa vilabu vingine, kitu ambacho kilifanya Young Africans kuwa bora sana katika misimu miwili mfululizo, licha ya kuwa walikuwa wanakutana na ratiba ngumu, lakini wanapokuwa uwanjani basi wanakuwa wako na fitness ya hali ya juu kabisa. Ubora ule ulikuwa unatengenezwa na kocha Helmy GUELDICH ambaye kwa sasa mkataba wake unamalizika mwisho wa mwezi huu na hayuko tayari kuongeza tena mkataba ndani ya kikosi cha wananchi. Je, hizi zitakuwa ni taarifa gani kwa wananchi? Wewe kama mshabiki wa soka la Tanzania una sapoti ama umeipokea vipi taarifa hii?